Hello, mambo vipi bwana? Leo katika channel yetu ya SD Recap Movie tunakuletea moja ya movie nzuri sana. Yes, inaitwaje hiyo?
Hiyo movie inaitwa The Wind of Grace. The Wind of Grace kwa lugha ya Kiswahili tunasema ni upepo wa neema. Na movie hiyo ni movie ya Kinigeria, ni movie kali sana, bomba zaidi.
Ya, ni movie fulani ambayo ukipata nafasi ya kuicheck, hebu icheck kwa kujifunza zaidi, kwa sababu kila movie bwana unaambiwa ukitazama unajifunza mambo fulani hivi. Yes, ni movie ambayo mimi binafsi kwanza characters wake wote ambao wamecheza mle ndani wamecheza katika perfect kubwa sana, wamecheza katika kiwango kikubwa sana. Ukimwangalia yule dada Snitch, unaweza ukamuita chawa, lakini uchawa ulikuwa umegoma, mwisho wa siku akaishia pabaya, tutakuja tuone hapo mbele. Lakini pia yule dada ambaye alipitia mateso ya awali na yule mwenzie ambaye naye alipitia changamoto fulani mpaka anakuja kuwa mke wa mtoto wa bosi na vitu kama hivyo. Lakini wale walinzi na yule dada walicheza kwenye kiwango kikubwa sana. Kwa kila mmoja alicheza kwenye ile movie amecheza perfect sana. Kwa hiyo sasa hivi tunaanzia wapi sasa, Doris?
Katika movie hii ya The Wind of Grace, kwanza kabisa dhumuni la director ni kutaka kutuonyesha ni kwa namna gani mtu anaweza katoka kwenye maisha ya hali ya chini kabisa na kwenda kuishi kwenye maisha ya kifahari kwa neema tu. Na vile vile alikuwa na lengo pia la kutuonyesha ni kwa namna gani tunaishi na watu ambao wanapenda kuonekana wao ndo bora zaidi kuliko wenzao, kama kwenye hii movie tulivyoona, mpaka ikapelekea baadhi ya wafanyakazi wenzake wengine kufukuzwa kazi na wengine kuonekana ni wabaya kabisa kwa bosi, lakini mwisho wa siku, mwisho wa ubaya ni ubaya. Kwa hiyo tunaona kabisa ni maisha ambayo halisi ambayo tunayaishi katika ulimwengu wetu wa sasa.
Yeah, of course, na ukitazama namna ambavyo alivyokuwa na anatengeneza chuki, ukimwangalia jinsi director anatuonyesha zile scene za kwanza, inamuonyesha ni binti kwanza ambaye alitengeneza kesi, si ndio?
Yeah.
Usi akaja kaanza kuwauliza ni nani amefanya lile tukio na vitu kama hivyo, kila mmoja akawa amekataa, lakini kumbe alitengeneza yeye ile kesi mwenyewe ili mwisho wa siku yeye aonekane bora kwa bosi. Lakini baada hapo kilichonichekesha, wajamaa walipoondoka, yule mfanyakazi wa nje na mlinzi wakajibana sehemu. Baada ya hapo mzee anapotoka tu mlangoni wakamdaka. Baada ya kumdaka mzee, kichapo kikaendelea. Lakini kiuhalisia kabisa kwamba director alikuwa na dhumuni kama ulivyosema, kwa maana kwamba anataka kuonesha watu kwamba kuna watu ambao wako kwenye jamii tunaishi nao ama kwenye mazingira ya kazi, alafu mwisho wa siku wanataka kujipendekeza zaidi ama kuonekana bora zaidi kwa bosi kuliko wengine wote. Ndio huyu binti moja ya mfanyakazi katika familia hii ya kitajiri ya mwanamama huyu ambaye ilikuwa itaonyesha kama alikuwa na mume, inaonekana kama mume wake pengine alitengana naye kwa na maisha yake bora, afu mwanae alikuwa anasoma nje. Yes, tupitishe baada ya kutengeneza ile kile kitu, licha director alitudanganya pale. Yani nilikuwa najiuliza yule dada wakati anakuja kumsalimia yule mama, ilizi ile kwa saa ngapi? Licha ilikuwa anatuonyesha kwamba yule dada ambaye mwenye chuki na watu wa mule ndani, moja kwa moja inaonekana kama ndiye aliweka ile ilizi.
Yes, of course hayo ni makosa madogo madogo ya director kama tulivyosema kwenye hiyo scene haikuonyeshwa ni muda gani hiyo ilizi iliwekwa, ila tu ilishtukia tu pale ambapo yule mama ameiona ilizi kwenye zawadi ambayo alikuwa ameletewa na mkwe wake. Hivyo, kwa hiyo hayo ni makosa madogo madogo tu ya director. Na vile vile kwa upande mwingine director akatuonyesha kwamba yule binti alikuwa na rafiki yake ambaye rafiki yake alikuwa anaishi maisha ya chini sana, na huyo rafiki yake ni alikuwa ametelekezwa baada ya kupewa mimba na kijana tu wa mtaani. Kwa hiyo tunaona ni jinsi gani tunazidi kupata mafunzo tofauti tofauti, especially kwa mabinti wa sasa, mabinti wenzangu. Kwa hiyo huyo binti alikuwa na rafiki yake ambaye huyo alikuwa anaishi maisha ya chini zaidi. Baadaye akamfanyia connection, akawa anafanya kazi kwenye ile nyumba, na yule binti akaanza kupendwa na bosi, akaanza kukubalika na bosi. Vile vile huyu binti akaanza kutengeneza chuki kwa huyu rafiki yake, lakini chuki zake ziligonga mwamba baada ya yule binti kutaka kuolewa na mtoto wa bosi.
Ambapo sini yake ilikuwa ni ile siku anarudi kutoka mtoto wa bosi anarudi kutoka alikokuwepo, kwa alikuwa anasoma nje ya nchi, bila shaka kwa afanya shughuli zake nje ya nchi.
Wakati anarudi akaanza kujifanya ndio mama mwenye nyumba, wewe toeni mabegi nje, toeni mabegi pelekeni ndani na vitu kama hivyo. Lakini mtoto wa bosi akamwambia wewe ni nani? Na wewe ndio utakuwa utoe mizigo uipeleke ndani. Akaanza kupata ile gubu. Lakini kama ulivyokuwa umesema, bahati ya mtu ni bahati ya mtu. Yule binti ambaye alichukuliwa na mwenzie kuletwa pale kufanya kazi baada ya yule binti wa kwanza kufukuzwa kwa sababu tu ya chuki binafsi na huyo binti aliyokuwa humo ndani, ama unaweza kumuita mfanyakazi mwingine wa ndani, ilikuwa amempelekea yule binti kwanza kukubalika na yule mama na nini, na hata mtoto wake alivyorudi alianza kumrespect ama kumkubali yule mdada, na mwisho wa siku akaanza kumtengenezea mazingira ya ushawishi kuwa naye kwenye mahusiano.
Yeah.
Yule binti alikuwa anaogopa kwa sababu alishakutana na kitu kizito sana, kwa maana kwamba alipata ujauzito na mwisho wa siku mwanaume aliyompa ujauzito akamtelekeza, akaanza kuishi maisha shida na vitu kama hivyo. Lakini picha lilipoendelea ni kwamba ilikuja ikamuonesha kwamba huyu binti amefikia stage ya kukubali kuingia mahusiano na mwamba, na ndipo ile chuki ya rafiki yake ndio ikazidi kukua kubwa zaidi, hali ikawa ni mbaya kwa sababu ilimuona kama mimi siku zote napambania kwamba niolewe na mtoto wa bosi, alafu mambo anakuwa ni vipi, nimeharibu kila kitu. Kwa sababu kama unakumbuka binti wa kwanza aliyofukuzwa alikuwa ni ana bikra, si ndio? Na mwisho wa siku alivyosikia kwamba anasifiwa kwamba na bosi, yule bosi anamwambia una bikra, basi mwanamke kama yule mama akawa amefurahi sana, inawezekana kama alikuwa anataka kumwandalia zawadi kwa mwanae.
Yes.
Lakini mwisho wa siku akatengenezewa bifu, akatengenezewa mchongo, akatengenezewa mbovu, unaweza kusema kwamba akatengenezewa kesi ambayo haikuwa na mantiki ya kuiba baadhi ya heleni na cheni za bosi wa nyumba na vitu kama hivyo, mpaka yule binti akafukuzwa.
Yeah.
Kwa hiyo kuna maisha fulani vya kujifunza ambayo kwenye hii movie ambapo tulikuwa tunaiona mpaka binti mwisho wa siku baadaye rafiki yake anakuja kumtilia nini vile,
Yule binti mwisho wa siku rafiki yake akaja kumtilia sindano yenye sumu, ambapo kwanza kabisa alianza kutengeneza mazingira kwamba huyo rafiki yake kwenye ukoo wao walikuwa na matatizo ya kichaa, yani walikuwa wanakufa kwa ajili ya kichaa. Baada ya hapo ikabidi atengeneze mazingira ya kwamba ni kweli, kwa sababu hiyo story ilikuwa sio ya ukweli kwamba yule rafiki yake walikuwa na tatizo hilo la ukichaa. Kwa hiyo ikabidi atengeneze mazingira kwamba huyo kweli ana matatizo ya kichaa kweli. Akaja na mtu pale ndani akamchoma sindano. Baada ya kumchoma sindano kweli yule binti akili zikaruka. Lakini mwisho wa siku kama tunavyosema, mwisho wa ubaya ni ubaya. Baadaye ulikuja kugundulika ukweli na yule binti akawa amekosa kote kote. Yaani kazi akawa amekosa na huyo mume alikuwa anamtaji akawa amekosa.
akaambulia jela. Of course inatufundisha movie kwamba kwenye maisha tuishi na watu vizuri. Bahati ya mtu bahati ya mtu, bahati yako Doris sio bahati yangu mimi, bahati yangu mimi sio bahati yako wewe. Kwa hiyo binafsi mimi nimejifunza vitu vikubwa viwili.
Yeah.
Cha kwanza ni kuishi vile ambavyo unapaswa kuishi kwenye maisha yenye uangalifu na utulivu na upendo. Lakini pia jambo la pili, usiwe na tamaa, kwa sababu mwenye tamaa siku zote anaishia pabaya. Na huyu binti ametengeneza, alikuwa na tamaa ya maisha fulani ambayo alikuwa anawishi kwamba atayapata, lakini mwisho wa siku akakosa kila kitu ama akapoteza kila kitu.
Vile vile kwa upande wangu katika hii movie ya The Wind of Grace nimejifunza kwamba kwanza kabisa mabinti zangu tuwe makini sana katika uchaguzi wa vijana ambao tunakuwa nao. Na hisi hilo tunaelewana. Vile vile nimejifunza kwamba inabidi kuishi na watu vizuri na kuwa na unyenyekevu. Kwa mfano tunamuona kama huyo binti ambaye baadaye alikuwa mke halali wa mtoto wa boss, alikuwa anaishi vizuri na wale wafanyakazi wenzake, walikuwa yani wanaishi maisha vizuri kuliko yule mwingine ambaye walikuwa naye mara ya kwanza.
Na angeolewa na mtoto wa bosi wangekoma.
Yeah, of course, yani wangekipata cha moto. Maana pale tu ni mfanyakazi lakini bado ana mikiki mikiki ya hatari. Kwa hiyo inatufundisha kwamba inabidi tuishi na watu vizuri, tuongee na watu vizuri, kuwa na rafiki na kila mtu, haijalishi anacho, hana. In short, ishi na watu vizuri.
Hii hapa ni SD Recap Movie, tumekupa tathmini ya movie ya Wind of Grace.
Grace.
Yes. Basi yote na mengi mazuri utaendelea kuyapata hapa hapa. Kikubwa usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.